Leo tuizungumzie hii projekti iliyokufa, lakini bado historia yake inaishi. Hapa namaanisha kuzuka na kupotea kwa projekti ya bara la Atlantropa. Muandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Maarifa huongeza ufahamu. Ufahamu unaweza kuwa ni mzuri au sio mzuri, kadiri ya maarifa yaliyomo ndani ya kitabu au andiko lolote lile. Lakini pia maarifa ni furaha. Ingelikuwa furaha kubwa miongoni mwa wengi kuwa ndani ya bara jipya kabisa, tena bara kubwa kweli kweli, lenye kumilikiwa na watu wa asili tofauti. Pengine fursa nyingi zingepatikana na wengi wao wangejikwamua na umasikini pia. Lakini tahadhari ya usalama ingezingatiwa kweli kweli, kwani pangekuwa na mwingiliano wa watu wa rangi mbalimbali. Atlantropa au pengine huitwa Ur Africa lilikuwa ni bara ambalo lilifikiriwa kuundwa. Wazo hili linahesabika kuwa ni wazo la kipekee la kihandisi ambalo liliibuliwa na mtaalamu wa uhandisi wa kusanifu majengo Bwana Hermann Sörgel wa kule Ujerumani katika miaka ya 1920, na alilinadi wazo hilo hadi mwaka 1952. Wazo kuu la kuunda bara hili ilikuwa ni ujenzi wa bwawa kubwa la umeme katika mpenyo wa rasi ya Gibraltar ili kuunganisha Hispania na Morocco, na hapo pangeziba muunganiko wa maji kutoka bahari ya Atlantic na bahari ya Mediterania. Bwawa hili lilifikiriwa kwamba lingetoa watts nyingi za umeme. Baada ya kujengwa bwawa hilo ambalo lingeziba mpenyo huo, maji yasingeingia tena kutoka bahari ya Atlantic na kwenda katika bahari ya Mediterania. Hivyo kilichofikiriwa hapa ni kuikausha bahari ya Mediterania yote na kuwa ardhi ya kawaida kabisa kwa kiasi cha mita 200 kutoka chini ya bahari hiyo. Baada ya kuikausha bahari ya Mediterania, ingepatikana ardhi ambayo ingeunganisha bara la Afrika na bara la Ulaya kuwa ni bara moja kabisa ambalo lilipaswa kuitwa Atlantropa. Sehemu hiyo iliyokaushwa ingetoa ardhi mpya kabisa kwa ajili ya makazi na shughuli zingine za kibinadamu. Hapo barabara na reli nyingi zingepangwa kujengwa ili ziunganishe kusini ya Afrika hadi kaskazini na kuingia katika bara la Ulaya, na sasa ingekuwa ni bara la Atlantropa. Barabara mojawapo iliyopangwa kujengwa ni kutoka Tunisia hadi Italia. Nyongeza ya hapo ni kutumia maji ya mto Kongo na sehemu ya maji ya bahari ya Mediterania na kuyamwaga katika jangwa la Sahara ili ardhi yake itumike kwa ajili ya kilimo, kilimo ambacho kisingekuwa na mashaka ya upatikanaji wa maji. Hivyo Bwana Hermann Sörgel aliona kwamba wazo hilo lingechukua muda mwingi sana kukamilika kutokana na fujo mbalimbali zilizokuwepo na askari wa Nazi kudhibiti sehemu mbalimbali za mipaka. Kiukweli bara la Atlantropa lingetoa ardhi, chakula na ajira kwa watu wengi sana, hasa watu wa Tunisia, Algeria na Morocco. Rai hii ilitolewa katika matumizi ya teknolojia kwa amani kabisa, hasa ikizingatiwa kwamba teknolojia ni msingi mmojawapo wa kuharibu usalama na amani. Bara hilo lingeifanya hii dunia kuunganishwa na majabali matatu, yani Amerika, Asia na Atlantropa au Ur Africa. Mhandisi Bwana Hermann Sörgel aliungwa mkono na watu wachache mno kutokana na mitazamo mbalimbali, haswa yakiwemo masuala ya usalama na ustaarabu. Hivyo alipata ushirikiano mdogo sana. Projekti hii ilipata umaarufu mkubwa mwanzoni mwa miaka ya 1920 hadi kufikia miaka ya 1940, lakini baadaye ilianza kupotea vichwani mwa wengi baada ya kufariki Bwana Hermann Sörgel ambaye alikuwa ni muasisi wa wazo hilo.
Hermann Sörgel na washirika wake walichora ramani mbalimbali kwa ajili ya maelekezo ya mchakato wa projekti hiyo ya kuunganisha Afrika na Ulaya na kupata bara la Atlantropa au Ur Africa. Pia walichora vielelezo mbalimbali vya mabwawa yaliyopangwa kujengwa. Pamoja na michoro hiyo, ulikuwepo mchoro ulioelekeza ujenzi wa bwawa kubwa la umeme ambalo lilikuwa na urefu wa mita 400. Mchoro huo ulisanifiwa na mhandisi Peter Behrens katika kitabu chake cha Die Drei Grossen cha mwaka 1938. Bwana Hermann Sörgel alisema kwamba projekti ya kuunda bara la Atlantropa ilihitaji washirika wengi na kuchapa kazi kwa bidii mno. Hivyo baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika, wazo la projekti hii liliachiwa solemba kwa kuwa harakati za kukomesha ukoloni zilianza, na hivyo wazo hilo lingekosa mvuto, kwani lengo mojawapo lilikuwa ni urahisi wa kuwaweka Waafrika kuwa chini ya wazungu. Hivyo mpaka sasa projekti hiyo imebaki kuwa ni wazo la kihistoria katika uhandisi. Huenda Hermann Sörgel amefariki na kuondoka na morali kubwa kwa utengenezaji wa projekti hiyo. Hivyo Atlantropa au Ur Africa ilishindikana kutokana na mitazamo mbalimbali. Ni hayo kwa leo yanatosha, lakini endelea kuwa nasi ili kujifunza mengi sana. Muandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.
Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.